Tafahamu kwamba kila mtu ana haki ya kuzungumza, lakini kila mtu ana nafasi ya kufanya vitu vyake kwa mipaka yake, na pale ambapo atavunja mipaka ya mwenzake huenda hatua fulani zitachukuliwa. Lakini zaidi si tu hatua peke yake, yawezekana huyo mtu ataweza kuzungumza, na hicho ndo kitu ambacho tumekiona hasa kwa umoja wa mabaunsa hapa Tanzania. Siku ya jana walifanya press conference na waandishi wa habari na wakazungumza kutopendezwa na kutokufurahishwa kwa namna ambavyo baadhi ya mabaunsa hutendewa na DC wa Instagram Mwijaku, au sio? Ehe, kwamba hawapendezwi na namna ambavyo Mwijaku amekuwa akifanya, na wao wakamtahadharisha tu kwamba Mwijaku aache mara moja hiyo tabia yake, lakini afute hizo video ambazo wanasema kwamba Mwijaku anawadhalilisha mabodyguard ama mabouncer kwa maana ya vitu fulani fulani ambavyo amekuwa akivifanya. Kwa hiyo anatakiwa ashushe mara moja hizo video, lakini pia aombe msamaha, lakini kama hatashindwa kuzitoa ama kuwaomba msamaha, wao watadili naye kama umoja wa mabaunsa. Sasa baada ya mabodyguard kuonyesha kuchukizwa na kitendo cha DC wa Instagram Mwijaku akidai kuwa amewadhalilisha kwa video alizoshare ikimwonyesha akiwavulisha nguo na kuwakashifu vifua na kuwashikashika kwenye vifua vyao. Sasa Mwijaku mapema leo amedai kuwa amevamiwa na mabaunsa nyumbani kwake usiku wa kuamkia leo. Yaani Mwijaku amedai tayari amefanyiwa uvamizi na mabaunsa nyumbani kwake usiku wa kuamkia leo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mwijaku ameshare ujumbe huku akiambatanisha na RB ya polisi na kudai kuwa usiku wa kuamkia leo alifanyiwa jaribio la kutaka kuuawa. Mabaunsa waliokuja usiku kwangu na kujaribu kunivamia, nijiandaeni kisaikolojia. Mmejaribu kuua mbwa kwa sumu, mmeshindwa. Sasa sheria itafuata mkondo wake, ndio mtanijua kwa nini nimetokea Kigoma. Matias amewaona, ndio atakuwa shahidi namba moja. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Mwijaku ameweza kuviposti na ameweza kuzungumza asubuhi ya leo, na tayari ameshaonyesha RB, na lengo ni kuwatahadharisha mabaunsa ambao wameweza kumvamia nyumbani kwake usiku wa kuamkia leo, na anasema walitaka kumuua kwa maana ya kupoteza uhai wake. E bwana, hayo ni yale ambayo yanaendelea kujiri kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na unaweza ukaona hayo hizo posti ambazo ameweza kuziposti Mwijaku, lakini pia unaweza ukaona hiyo RB pia ambayo Mwijaku yuko nayo na namna ambavyo yuko serious kabisa na hii taarifa ambayo ameamua kuitoa kwenda kwa watu ambao anadai walimvamia usiku wa kuamkia hii leo.